Waziri Majaliwa ameyasema hayo Julai 4, 2025 katika maadhimisho ya miaka 10 tangu kuanzishwa kwa mfuko wa fidia wa wafanyakazi WCF katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere JNICC mkoani Dar es Salaam.
Mfuko wenyewe umeweza kupata cheti cha ithibati cha viwango vya kimataifa. Yaani mfuko huu sio tu umeweka pale mfuko wa kubabaisha, una viwango vya kimataifa. Na hii ni hatua imethibitisha kuwa WCF inatekeleza majukumu yake kwa kuzingatia viwango bora vya kimataifa, na ndio kwa sababu pia mataifa jirani wamekuwa wakivutiwa kuja Tanzania kujifunza tumefikia hatua hii, ni mbinu zipi tumezifanya. Endelea kupokea wageni, waambie, ili Tanzania tuendelee kuwa kinara kwenye eneo hili la fidia kwa wafanyakazi. Hongera sana mkurugenzi mkuu. Tano, pamoja na jukumu lake la msingi la kulipa fidia, lakini WCF imeendelea kushiriki kikamilifu katika shughuli za kijamii kwa kutoa misaada mbalimbali ikiwa ni sehemu ya mchango wake katika maendeleo ya kijamii. Tumeona imesaidia kwenye sekta ya elimu, sekta ya afya, pia maeneo ya kazi, jaribu kutoa miongozo ya upataji wa mitambo ya kisasa na namna ilivyozuiliwa ili isilete madhara, na ndio kwa sababu sasa msisitizo ni kuwalinda wafanyakazi kupitia sehemu za kazi ili wasipate madhara. Ndugu wadau wa WCF na wote ambao mmealikwa leo, kwa mafanikio haya yote, nirudie tena kutoa pongezi kwa management yote ya WCF, wafanyakazi wenyewe na wadau kutoka sekta binafsi na sekta za umma, na wote ambao wanaendelea kutoa mchango wao katika kuboresha mifumo mbalimbali ya uendeshaji wa mfuko huu wa fidia kwa wafanyakazi. Ushirikiano huu na juhudi zenu ndizo zimefanya mfuko huu ufike hapa tulipo kwa mafanikio, na leo tunajivunia mfuko wetu kuwa umekuwa mfuko wa kuigwa kwenye eneo letu la hifadhi ya jamii hapa nchini.